Watu wengi sana kuja na kuleta mgogoro. Ishatokea mara kadhaa huko nyuma, mechi inakuwa watu wanakuja wengi mpaka wanavunja geti kwa kuzimisha, kwa sababu watakosa tiketi, wataanza kufanya fujo. So mtu tangu mwanzo akijua kwamba tiketi ni kubwa, sio saizi yangu, atarudi na tutapunguzia pressure pale ya mechi.
Pengine wao wanasema kwamba ni mara ya kwanza hawajawahi kusikia mechi kubwa mnafanya hivi.
Ya, ndio, kila kitu lazima wala sio shida kwa mara ya kwanza, kila kitu lazima kianze. Hakuna kitu kinaanzia mara ya 10. Jambo lolote linalokuwepo linaanza mara ya kwanza, ndio linakuja kuwa mara ya pili. Kwa next time watazoea, kwa sababu wanaona kama mara ya kwanza, basi next time watazoea. Alafu hii ticket sio kwa ajili yao, yaani hivi viingilio havijawekwa kwa ajili ya wao peke yao, ni kwa ajili ya mtu yote atakayekuja uwanjani. Kwa hiyo wasilalamike wao wanakobolewa, hata mashabiki wa Azam watakata tiketi hizo hizo, hata mashabiki wa timu zingine ambao wala sio wa Simba wala sio wa Azam watakata tiketi hizo hizo. Kwa hiyo sio wasilalamike wao kwamba tumewakomoa wao. Hizo tiketi zipo, hiyo kiingilio ni kwa ajili ya watu wote watakuja uwanjani, sio Simba peke yao wala sio.
Na wameomba pia bodi ya ligi litazame hili.
Sasa hiyo jambo lingine hilo la wao kuomba bodi ya ligi inasemaje? Hiyo sio sema nini, lakini hayo ni kujibu nadhani yanatosha. Hayo mengine ya wao kuomba bodi ya ligi ni jambo lingine ambalo liko nje ya.
Na kile ambacho labda anahusisha na kusema kwamba kuna michezo mingine mikubwa pia hawajasikia mkifanya hivi.
Hilo ni swala lao wao, yani sio swala sisi kutupangia kwetu. Yani waelewe kwamba wao kuna mechi pale viingilio shilingi 50,000, viingilio laki. Wewe unaona kuna mechi pale kiingilio 100,000, laki ngapi Taifa? Haijatokea.
Wanaulizia kwenye upande wa mzunguko.
Na anasema hivi swala, kwani mzunguko swala ni kiingilio, iwe mzunguko iwe wapi, kiingilio kwamba kiingilio wao huwa wanaweka mpaka 100,000 pale Taifa kiingilio.
Ndio.
Sasa kiingilio kikubwa kilimiji shilingi 30,000. Sasa kwani kuna shida gani? Kwamba hata kama kiingilio kikubwa bado ambacho hakifiki ambacho wao wanaweka. Sasa kwa nini wanalalamika hivyo?
Wewe sasa kwenye kung'amua kwako, nadhani kwa nini wana Simba kupitia msemaji wao wakaamua kusema hivyo?
Sasa mimi siwezi kuwajibia wao bwana. Mimi nimekujibu kile cha kwetu sisi kilichofanya tukaweka viingilio hivyo. Hilo la kwao muulize yeye. Sisi tumeweka viingilio hivi ambavyo tumeona vinastahili na thamani ya mchezo huu. Huu ni mchezo mkubwa, timu kubwa zinawania kitu kikubwa, kuna wachezaji wakubwa ndani yake. Moja. Swala la pili, uwanja ni mdogo, kutokana na demand ya mechi watu watakuwa wengi sana pale. Kwa hiyo kupunguza idadi ya watu ni kwa kile kiingilio kinapunguza watu wanaokuja.
Lakini sio kwamba mmetarget watu waje kwa wingi na mvune pesa za kutosha, Babu Zaka.
Sijui hata kama unanielewa. Sisi tunataka watu waje saizi ya uwanja. Uwanja wetu watu mwisho 4,500.
Ndio.
Tunataka watu saizi ya uwanja. Watu wakija wengi zaidi ya hao, wakija watu 10,000 kwa mfano. Wakija watu 10,000, 4,500 wakaingia, nje watabaki watu 5,500. Ni wengi kuliko waliokuwa ndani.
Ndio.
Hao wakiwa nje wengi wanaweza wakasababu vurugu. Kwa sababu kila mtu akijua kwamba kiingilio shilingi 3,000, watakuja tu watajua mimi ndio na kimudu.
Kweli.
Kumbe uwanja mdogo. Kwa hiyo tangu mapema mtu ajue kabisa bwana kiingilio 15,000, hii kwangu maji marefu siwezi kwenda. Kwa hiyo watakuja wachache ambao watafanya kudhibiti kwa rahisi.
Sawa Babu Zaka, tutarajie sasa kwamba mechi zote kubwa bei itaanzia huko.
Itategemea demand, yani bei ya kitu chochote kinaamuliwa na uhitaji wake sokoni.
Ndio.
Kitu kikiwa kinahitajika sana sokoni, maana yake bei yake itakuwa iko juu. Ndio inavyokuwa kila siku.
Ndio.
Demand ya hii mechi ni kubwa. Sasa inaweza kama mechi ya Simba hii baadaye mechi ikawa sio hivyo.
Kweli.
Tunaelewa?
Nakuelewa Babu Zaka.
Ndio hivyo tu. Asante sana.
Shukrani.